Asante sana Flora Lauwo, kwa kweli mimi nilikuwa sikujui na kuona tu kwenye mitandao, kwa nikipata issue sio wa Tanga sijui na wapi, nikapewa namba zako.
Ndiyo.
Alinipa mkurugenzi Msigwa wakati alikuwa msemaji, alikuwepo Ikulu. Nikapata namba ya kufuatilia, ndo tukachat chat pale ile issue nadhani ni ya Tanga.
Ndiyo.
Na siku nyingine sio mtoto gani tena ulinivutia. Mimi navutiwa sana na watu wenye moyo.
Asante mama.
Yaani wenye moyo tu. Yaani mimi ukitaka kuniteka yani wewe na moyo tu wa upendo tu usiosubiri kulipwa.
Asante mama.
Hizo ndio tunu ambazo zinakufanya uwe na kiburi kama cha kina Ibrahimu cha kusimama uso kwa uso na Mungu. Akasema rafiki yangu tuzungumze. Wale mitume wa zamani.
Ndiyo mama.
Hata sisi tunaweza kufanya hayo mapinduzi. Hatutaweza kufanya mapinduzi hayo Mungu atusikie na kutugusa kama hatuwezi kuwagusa walio wadogo zaidi. Walio wadogo zaidi ni walio wanyonge zaidi, ambao hauoni ukuu wa Mungu kama sisi hatujafanya kitu. Kwa kweli mimi nilibarikiwa sana. Kwa hiyo nakupongeza kwa niaba ya serikali. Tutaona jinsi ya kufanya kazi pamoja formally kabisa.
Nashukuru sana. Nashukuru sana mama.
Malizia hizo hatua za msingi na sisi tutaandika cheti kwa ajili ya kutambua kazi yako kubwa.
Nashukuru sana mama.
Bila wewe hao watoto nikifumba macho na wengine uliowasaidia, sijui wangekuwa wapi. Kwa hiyo naomba leo Pemba 250,000. Pokea hii 250,000.
Asante sana mama. Watoto, pigeni makofi. Asante sana mama.
Usaidie hayo mambo madogo madogo.
Asante mama.
Endelea kuishi vizuri na wafadhili, na sisi serikali tutaona namna gani tunafanya kwenye mpango wa maendeleo ya jamii.
Ndio mama.
Lengo tusaidiane hizi kazi za maendeleo ya jamii pia zifanywe na jamii yenyewe, na jamii yenyewe ndio ninyi hapo.
Asante mama.
Hicho tu ndio kitambariki Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu na yeye moyo huu anao.
Anao. Asante sana mama.
Baada ya kusema watoto wazuri kwa elini, nitamsalimia.
Salamu zetu kwake. Asante sana mama. Sema asante Mama Gwajima, heshima twakupa kwa yako hekima, mengi umefanya, twakupenda sana, twasema ni wewe, ni wewe Mama Gwajima, twasema ni wewe, ni wewe Mama Gwajima, mwenye huruma, huruma Mama Gwajima, unatupenda, tupenda Mama Gwajima, unatujali, tujali Mama Gwajima. Haya, kaeni.
Asanteni sana mwanangu.
Mheshimiwa, tunatambua hatujawahi kutembelewa na kiongozi mkubwa kama wewe, lakini pia tumekuwa tukifanya kazi na ustawi wa jamii vizuri, wamekuwa wakinipa maelekezo. Naomba watoto wangu wakupe hii zawadi, utaiweka nyumbani kwako. Na hii tutaomba iende ofisi ya makao makuu ya afya, Wizara ya Afya. Na hii tunawapa wenzetu tunaofanya nao kazi ustawi wa jamii mkoa wa Mwanza.
Aremo.
Hii ni Bugando, wamekuwa wakitusaidia sana wagonjwa wetu na wakati mwingine na
Bugando yupo Tanzania.
hii ni shule aliyoenda mtoto.
Yule Eden.
Ndiyo.
Eden Primary School. Naomba ufikishe kwa Eden.
Hii ni taasisi ya The Desk and Chair Foundation ambao mara nyingi kwa sababu sisi hatuna dona, ninapoishiwa chakula huyo ndo ananifadhili chakula na amekuwa akinisaidia. Hata mnaona kuna sehemu ambazo zinahitaji marekebisho, jiko ametujengea, ni mtu ni kisima ametuchimbia. Kwa hiyo ni taasisi ambayo imekuwa ikifanya kazi karibu na sisi sana. Ndiyo mheshimiwa.
Asante sana Flora Lauwo, kwa kweli someni kwa bidii nyinyi watoto wa Kitanzania. Rais anaitwa nani? Nani?
Samia Suluhu Hassan, si ndio? Muombeeni kila mnapoenda kulala, kila mnapoamka muombeeni. Anawapenda, mimi amenituma je kuwasalimia. Sawa? Kikubwa anasema msome. Mkisoma mkawa na elimu nzuri, na nyinyi mtakuwa wakubwa kama sisi, mtafanya kazi, mtaliongoza taifa.
Mimi ni mkurugenzi wa taasisi ya Nitetee Foundation, Dr. Flora Lauwo. Hakika leo nimepata ugeni ambao ni mkubwa sana kwa taasisi yetu ya Nitetee Foundation. Ni kweli kuna mapungufu ambayo tulikuwa tunayo kwenye kituo chetu cha kulelea watoto ambayo tumeshayakamilisha, na nashukuru sana waziri ameona kile ambacho tunakifanya, na washukuru wale wote ambao wamekuwa pamoja nasi, lakini kikubwa zaidi namshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mama Dorothy Gwajima aliposema kwamba sasa tunatakiwa tusaidiwe tuweze kupanuka zaidi. Nawashukuru wale wote ambao wako nyuma ya taasisi ya Nitetee Foundation. Nasema Mungu awabariki. Wito wangu kwa jamii, watu tupo wengi, tuangalie wale ambao wana uwezo, wasisubiri serikali, serikali, serikali. Serikali inaona, lakini hata mimi na mwingine ni serikali. Toa kile kidogo ulichonacho, msaidie anayeumwa, msaidie mwenye shida, msaidie mtoto ambaye anakosa uwezo wa kwenda shule. Yawezekana amekosa sketi tu au amekosa begi tu. Wewe una mabegi unatupa ndani mwako. Toa lile begi, msaidie ili aweze kwenda shule.